E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, kama ambavyo nimetoka kuletea mashabiki wameweza kumshambulia kweli kweli baada ya kuwa amefanya kitu ambacho mashabiki zake hawajapenda, mashabiki wa penzi lao yeye pamoja na Diamond Platnumz, ambapo leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Diamond, na Zuchu akaja akamwandikia caption Diamond Platnumz ambayo watu wanasema ni chukuchuku, yani sokuwa na viungo ambayo haijakolezwa na vitu vitu fulani. Unaona bwana, ambapo Zuchu amemposti Diamond alafu nakuja na kusema "Happiest birthday to my bossy, mentor and best friend. May Allah keep you healthy and safe." Mungu aendelee kukupandisha ili uendelee kutuinua wenzio kama unavyofanya. Happy birthday Biggie. Unaona bwana, sasa hii caption watu wakasema ni mbaya. Kina Nifa akalalamika kwamba bwana ni mbaya, haina hata baby, haina hata hani, haina hata nakupenda na nini. Sasa Zuchu amekuja paka posti video hii ambapo yuko pamoja na Diamond Platnumz kwenye wimbo wao ule eti wakikuona wanaona raha mbona. Unaona bwana, sasa baada ya kuwa ameposti hii video akiwa na Diamond Platnumz akaja akaandika kwenye caption kwamba "Happy Chibu Day everyone, happy Chibu Day everyone", akaweka emoji za makopa ambako kule hakuweka, alafu mwishoni akamalizia "I love you Diamond Platnumz." Unaona bwana kwamba kila ambacho mashabiki walikuwa wanakitaka ndo hiki, aandike "I love you". Kama Nifa alisema kwamba Zuchu, kwa nini hujaandika hata "I love you"? Umeandika caption chukuchuku, caption mbaya, unajua zile. So huyu hapa pia Zuchu akaja akaona sio mbaya, wacha awape kila ambacho mashabiki walitaka, awaambie "I love you". Unaona bwana. Sasa hapa comment za watu ni nyingi ambako Baba Levo akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema we huo unacheka tu yasa kwamba zima data Baba Levo, babako yuko na mamako, we mtoto huogopi. Barnaba akaja akasema "Powerful energy and love, God bless you guys." Zuchu akaja akasema shukrani sana kaka, kamjibu Barnaba kwa saa kwamba ukishikwa unavyocheka Dazu, kwa saa kwamba bado hatujaridhika na caption, ongeza maneno Zuchu. Kwa saa kwamba umeona nimetaka kusema hivyo hivyo, umewahi, umeniwahi. Kwa saa kwamba hiyo maybe P Diddy aweke kionjo. Akaja akasema pia kwamba hapo sawa, caption ya mwanzo ilikosa mwelekeo. Utasema ubao wa viazi kwamba ubao wa vizazi na vifo pale Rita. Akaja akasema pia kwamba kwa nini lakini vizazi na vifo? Kwa sababu kwamba kwani hujaona ofisi za serikali ya mitaa mpaka Rita jamani? Kwa sababu kwamba ili maisha yetu yawe na maana ni lazima tujiunganishe na Mungu na kushika neno lake na kuimarisha ushirika naye. Karibu tujifunze neno pamoja. Kwa sababu kwamba ungeikopi tu ile komenti yangu ya kule, kwa sababu kwamba nitafute Zuchu wangu na mimi sasa, kwa sababu kwamba nenda Kimboka pale buku 5 tu unapata. Kwa sababu kwamba hapa sawa, hii imekaa, ukiongeza na nyingine tena ni sawa kabisa. Kwa sababu kwamba kabisa hii ndo yenyewe sasa. Huyu akaja sasa kwamba Zuhura, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema moyo wangu unauma. Kwamba moyo wangu una amani sasa. Okay. Huyu akasema kwamba na mimi pia. Kwa sababu kwamba yani ila najikuta namchukia Diamond Platnumz kila nikikumbuka ile caption, sijui aliandikwa, sijui aliandikiwa. Enjoy Zuhura, mimi napenda kukuona ukicheka tu. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba yatima mimi, alafu akaweka emoji za kulia. Sasa kwamba happy birthday to him, kwa sababu kwamba hawa watu jamani, kwa sababu kwamba nawapenda kweli kweli. Happy birthday Chibu ake na Zuchu, kwa sababu kwamba hii tamu Zuhura nimeipenda.
Akasema kwamba I love this yo. Kwa sababu kwamba Mrs. la Masimba Dangote. Kwa sababu kwamba unyama sana Chibu Day. Kwa sababu kwamba ila vijana wa Mbeya. Kwa sababu kwamba Chibu Day caption tuliyokuwa tunaitaka ndo hii. One of my favorite song of all time. Kwa sababu kwamba baba na mama. Kwa sababu kwamba ewa. Kwa sababu kwamba happy birthday Platnumz. Kwa sababu kwamba ukiangalia sana unaweza kuhisi we hupendwi na embe ng'ong'o lako hayaeni. Sijui ana maana gani. Akasema pia kwamba mimi sio ganga, mimi sio mganga, ila natabiri siku ya leo Zuchu atabeba mimba. Akasema pia kwamba una nini wewe lakini mke halali wa Chibu. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini mrushe vitu stejini jamani, watu wa Mbeya? Kwa sababu kwamba awe nyie raha jamani, happy birthday to our shemeji, her voice kaweka emoji za love. Kasa kwamba I like you baby. Nilikuwa nasubiria ureply. Kasa kwamba hapo sawa, ila ya mwanzo hapana. So hapa watu wameweza kukiri kwamba hii sasa imekaa safi. Kwa sababu kwamba ile ilikuwa ya bosi, hii ya baby. Kwa sababu kwamba tukiwa kama mashemeji tuna kuunga mkono da Esma. By the way, huyo ni Asma, yule mchekeshaji. Kwa sababu kwamba watu tulikuwa tunasubiria caption. Kwa sababu kwamba at least umesema I love you. Hapa sasa mashabiki tumepata amani. Huyu akaja akafyonza kwa sababu kwamba hutaki unaacha. Kwa sababu kwamba mbona hasira sana. Kwa sababu kwamba King of Melody. Huyu akaja akasema kwamba natafuta comment ya Onesimo. Kwa sababu kwamba Kajol na Shah Rukh Khan. Kwa sababu kwamba watu wamechezeshwa mind game, wamejaa kwenye mfumo. Zuchu nimekunyosha mikono. Kwa sababu kwamba chambuzi, kwa sababu kwamba umeona tulipanga Mbeya, tukileta midomo ni kutupa mic na kutoka stejini. Anasema kwamba Diamond aache kuongelewa, mada iwe ya Zuchu tu. Sisi hao ndio wakali wa kiki zote hapa mjini, WCB for life. Do,